Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Nilikwambia kwamba tutaendelea kuzungumza na watu mbalimbali, watu ambao wamefanikiwa kufika siku ya leo kuweza kutambua mshindi wa BSS msimu wa 15 Beyond Borders kutoka nchi mbalimbali Tanzania, Kongo, Uganda. Sasa miongoni mwa watu basi ni ndugu zangu hapa, wao watajitambulisha ni akina nani na leo matumaini yao ni yako wapi. Habari ndugu yangu?
Salama kwema.
Kwema.
Naitwa Limbu Sweka, nimetokea Igunga. Nafurahi sana. Nimekuja kumwangalia kijana wetu anaitwa Saluh Kulwa, mtoto wa kaka yetu natoka Igunga. Nafurahi ameingia, ametuheshimisha tu, ameingia fainali. Nashukuru sana. Niko na babake mdogo huyu hapa.
Sio baba yake mdogo, mimi ndio baba yake mzazi.
Sawa jamani, kama ambavyo mnamfahamu Saluh Kulwa, kijana ambaye amekiwasha kweli kweli mpaka kufikia hatua hii. Hata ukitazama ndugu zake wenyewe wana ile huruka ya Saluh Kulwa. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Kwanza hongera kwa kijana wako kufikia hatua ya fainali, lakini pili pongezi kwa malezi ambayo umemtengeneza, maana kijana ni charming charming, lakini pia ametufanya tufurahi, lakini pia amefanikiwa kuingia kwenye hatua ya fainali. Kwako hii unaichukuliaje?
Mimi kwangu ni faraja, lakini hii ni faraja kwa wote pia, kwa sababu malezi yangu ni malezi yako wewe. Mimi nimefurahi sana na ndio maana nimekuja kuona nini kitakachoendelea.
Kwa kutupatia kidogo historia ya mwanao ilikoje kwenye masuala ya music?
Historia ya mwanangu toka akiwa mtoto mdogo alikuwa mdadisi. Alikuwa anapenda kuimba hizi nyimbo za asili, kwa Kisukuma tunasema kama manju. Lakini ameenda hivyo hivyo, kumbe kipaji cha mtoto kinatoka anapozaliwa mpaka atakapoendelea. Kipaji nilikiona toka akiwa mdogo, akiwa anaimba nyimbo za asili.
Mchango wako wewe kwake mpaka kufikia hatua hii ni kipi ambacho ulikifanya ambao hadi leo hii unasema najivunia kumsaidia mwanangu, licha ya kuwa umemlea, licha ya kuwa umemtengenezea mazingira, ni kipi ambacho ulikifanya ukasema hichi kilimpa nguvu na hamasa mwanangu kuweza kufika pale ambako amefika?
Ukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ni namna tu nilivyokuwa ninamwencourage kumtia matumaini ambapo ninaona kwamba anakata matumaini. Nilikuwa namtia moyo kwamba bana fulani alikuwa chini, mbona amefikia level ya juu kama unavyomuona sasa hivi. Matumaini na kumtia moyo anapoonekana kwamba amekata tamaa. Nicho tu, wala hata hamna kingine.
Saluh Kulwa, una uhakika leo hii ataondoka na kitita cha milioni 20?
Hiyo mbona iko wazi? Hiyo ni uhalisia. Na ndio maana nimekuja.
Sawa, sawa, nitarejea kwako baba. Ninaye ndugu yake mwingine tena. Shikamoo.
Asante mheshimiwa. Kwa jina naitwa Tadaya Mbulachu, nimekuja kwenye hili shindano la BSS kutokea Igunga, Tabora. Tumekuja kwa kijana yetu anaitwa Saluh Kulwa, ni mshiriki pia. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu tupate kuibuka kidedea katika hili shindano.
Ni furaha iliyoje kushuhudia ndugu yako mwanao akiwa kwenye shindano kubwa kama hili.
Ni furaha kubwa sana kwa sababu ndo mara ya kwanza kutokea katika familia yetu. Kijana ametuheshimisha, amekiwasha, amepambana.
Sasa hongera sana.
Asante sana.
Lakini pia nimepata sasa wasaa wa kukutana na baba yake pia kijana Saluh Kulwa, kijana ambaye ni alikuwa na makemkem, nasema ni miongoni mwa washiriki ambao ni kipenzi cha mashabiki. Baba, shikamoo.
Marhaba, ujambo mtoto.
Sijambo. Kwanza wanakufahamu kwa jina gani nyumbani, lakini pia na majina yako halisia?
Majina yangu halisia anaitwa Kurwa Kagunigo, ndio majina yangu, sijawahi kubadilisha.
Sawa. Ni furaha kiasi gani kwa upande wako kushuhudia mwanao anafanikiwa kuingia fainali ya BSS, lakini tu sio fainali, ni Beyond Borders, kushiriki mataifa mbalimbali yalishiriki, lakini kwenye wale watu sita bora na yeye amekuwa miongoni mwao. Ni furaha kiasi gani?
Furaha ni kubwa tena sana, na ni kubwa tuseme tu, na sisi kama mimi kama baba yake nina furaha, lakini pia ninampongeza kwa kuwa na kipaji hicho, maana hata mimi wakati nipo mdogo nilikuwa na kipaji hicho. Nadhani kile kipaji sasa ndio namkabidhi aendelee nacho cha kitaifa, kitaifa na kimataifa.
Imekuwa ni nadra sana kwa wazazi wa Kiafrika kusapoti Vipaji vya watoto wao hasa inapokuja kwenye masuala ya muziki au sanaa yoyote, kwa sababu huwa tunaamini sanaa ni upotoshaji. Kwako ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kukubali kwamba Saluh aweze kuwa mwimbaji?
Kwangu mimi sio ngumu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwimbaji. Basi nilipomgundua kama huyu mtoto ana kipaji, mimi mwenyewe nikamzuia kidogo kwamba wewe maliza masomo, kwa sababu angeanza zamani, lakini nikamtuliza kwanza, maliza masomo halafu utaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi sio ngumu sana, kwa sababu nilikuwa na mimi msanii.
Unaweza ukatuambia kitu gani ambacho siku ya kwanza ulikiona kwa Saluh ukasema huyu anafuata nyayo zangu?
Nilianza kumuona mdogo sana akiwa anaimbaimba, akiwa anacheza cheza. Hiyo fani ameanza nayo bado yuko darasa la shule ya msingi, na alipofika sekondari na alipofika chuo.
Saluh ni kipenzi cha mashabiki wengi sana wa Bongo Star Search kwa msimu huu, na moja ya kitu kinachomfanya awe kipenzi cha mashabiki ni ucheshi wake. Huu ucheshi umetokea wapi?
Ucheshi upo kwenye familia yetu, hata mimi mwenyewe ni mcheshi. Nikifika sehemu lazima nijuane na watu, nikae vizuri na watu, sipendai kelele. Hata mimi napenda tu kukaa vizuri na watu. Kwa hiyo hata hicho kipaji ninajua kabisa amekipata kutoka kwa baba yake kama mimi.
Sasa nikikupa nafasi ya pekee wewe uweze kuzungumza neno moja kwa mwanao, utazungumza neno gani ambalo unatamani mwanao alisikie kabla ya mashindano haya kuanza kwa siku ya leo?
Neno langu tu ni namuombea tu afanye vizuri, afanye vizuri na atulie, afanye vizuri. Majaji wataamua. Na alichokipanga Mungu hakiwezi kikapanguliwa.
Sasa nashukuru sana kwa kuzungumza na nyinyi, basi niwatakie furaha njema na niwape hongera sana kwa kuwa na kijana ambaye amekuwa ni kipenzi cha watu wengi sana. Pongezi sana kwenu.
Asante sana, tunashukuru. Na sisi tupo hapa tumeambatana na wadogo na baba zake wadogo.
Mimi baba yake mkubwa.
Kwa hiyo kuna baba zake wakubwa na baba yake wadogo hapa.
Asante sana. Naona bado ana neno na furaha.
Mwisho naomba tu kusema kwamba ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, watoto tusilazimishe watembee katika ndoto zetu. Kila mtoto ana talenti yake. Ukiona talenti yake inaenda sehemu fulani, tuwape support. Ni hilo tu nilikuwa naomba tuwasapoti katika talenti zao wanazozipitia. Asante.
Shukrani sana. Bwana, nyuma yangu hawa ni wazazi wa mmoja wa washiriki kutoka Tanzania. Bwana, kipenzi cha mashabiki wengi, kipenzi cha watu wengi ambao wamekuwa wakiifuatilia BSS msimu wa 15 Beyond Borders, Saluh Kulwa, na tumepata wasaa wa kuzungumza nao, na hivi sasa acha niwaruhusu waweze kuingia ndani kwenda kuendelea na maandalizi. Shukrani sana.
Asante pia.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.